ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, almahsudu dhambuhu alwahid, yule mwenye kufanyiwa hasad kosa lake ni moja tu. Mwenye kufanyiwa hasad dhambi lake ni moja tu. Ni lipi hilo dhambi? Anna Allaha ikhtassahu bi ni'matin, ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya yeye maalumu kwa neema fulani, au zala anhu nikmatan, au Mwenyezi Mungu akamuondolea matatizo na shida fulani. Fasababa dhalika, ikasababisha jambo hilo amwaja bahari lhikdi alazim, mawimbi ya bahari ya chuki iliyokuwa kubwa kabisa. Hilo ndo tatizo tu pekee yake. Hasad ni ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia nayo mtu, basi ubavuni na pembeni kuna mtu anachukia sana mtu yule kuimiliki neema kama ile. Lakini pia hasad, wakati Allah amekuondolea shida na matatizo uliyokuwa nayo, kuna mwingine pembeni anaumia, kwa nini Allah umemtoa huyu kwenye matatizo ukamwingiza kwenye faraja? Kwa maana hii kuna watu daima dawamu, hata ndani ya familia wamo, kila wakikaa wakikuona unapata matatizo, wanadhihirisha huzuni mbele yako, lakini wanapokupa mgongo wanadhihirisha vicheko na bashasha. Wacha ateseke, wacha apate shida. Watu hawa wapo, na wakati mwingine unaweza bahati mbaya au bahati nzuri katika kupita sehemu ili hali yule mtu hakukuona na amekaa na watu baki ambao sio familia, ukamsikia anasherehekea matatizo uliokuwa nayo akiwaambia wenzake, fulani kile ni kichapo na bado Allah atazidi kumpiga kichapo, na mimi namuombea azidi kudhalilika na ateseke, tumuone katika ulimwengu huu. Ye nani? Sasa hasadi hiyo ya kusaidia nini ndugu yangu katika imani? Kwa sababu hata ukimfanyia hasad kwa kile alichokuwa nacho, Allah hakitoi akakupa wewe hata akifilisika. Ushawahi kumuona mtu unayemfanyia hasadi wewe, Allah akampokonya ile mali kama mtihani kwake yeye, kisha alafu akakuchukua wewe mwenye kumfanyia hasadi akakupa mali ile? Bali wale wenye hasadi ndio mafukara, ni watu choka mbaya. Kwa sababu gani? Kila siku wana roho za kwa nini, roho za kwa nini. Kule pwani tunasema roho ya korosho. Maana yake ni roho ya kuuliza swali, kwa nini fulani apate mimi nisipate? Na unaweza kumwona mtu anakwenda mbio hasa kwa waganga, kwa washirikina, bwana mimi nimekuja fulani, bwana kaanza kazi juzi tu, leo naona atembelea gari ambalo hata sijui kalitoa wapi. Mwanangu amefanya kazi miaka 10, 15 na anapendwa na bosi wake, hata ule mkweche hana. Huyu katoa wapi? Sasa watakaje? Nahitaji umweke chini mwanangu awe juu. Wewe ndio mwenye kutoa riziki. Alhasidu yahsudu, siku zote hasidi humfanyia mwenzake hasad. Waraziku yarzuku, na Allah mwenye kutoa riziki bado tu anaendelea kutoa riziki. Fandhur waskut, angalia anachokifanya Allah, funga domo lako, huna uwezo wa kumpokonya mtu riziki. Kwa hiyo kosa la yule anayefanyiwa hasad ni kwa ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la mwenye kufanyiwa hasad Ni yale matatizo aliyokuwa nayo Allah akayaondoa matatizo kama yale kwake. Sasa yule ambaye mwenye kufanya hasad, huwa ndio anaumia anapomuona mtu yuko kwenye faraja au mtu amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad jaa fil hadith, hakika imekuja katika hadithi, wala yajtamiani fi qalbi abdi, wala haviwezi kukusanyika kuwa pamoja katika moyo wa yule anayedai yeye ni mumin, katika moyo wa yule anayedai yeye ni Muislamu. Al-imanu wal-hasad, hasad na imani haiwezi kuwa kwenye moyo mmoja. Ukimwona mtu ana tabia ya hasadi, imani hana. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Imepokewa na An-Nasai kwa nambari 3109. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7620. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, la yazalu nnasu bikhairin, hawatowacha watu kuwa katika kheri, hawatowacha watu kuwa katika mambo mazuri, ma lam yatahasadu, ikiwa hawatofanyiana hasad. Watu wataendelea kupata neema za Allah, wataendelea kupata kheri za Allah, lakini kwa sharti kusiwepo na tatizo la hasadi baina yetu sisi Waislamu. Ikiwa hasadi haitokuwepo, kheri zitapatikana nyingi sana, na hakuna maradhi katika ulimwengu huu mabaya machafu kama mfano wa hasadi. Heri uwe na jini, utasomewa Qur'ani kwa uwezo wake Allah litatoka tu. Heri uwe na sihiri, yani uchawi, utatumia dawa za kisheria, kwa sababu Mtume anasema likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa yake. Utapewa dawa za kisheria, uchawi utautoa. Lakini hasadi, ndugu yangu katika imani, ina ugumu sana kuondoka. Ni mpaka umpate aliyekufanyia hasadi, kisha kuna mambo ayafanye kwako, ndiyo ile hasadi iweze kuondoka. Huoni kama kuna ugumu hapa? Baada ya kuwa ulikuwa na mali ukaporomoka, ukaanguka, ukaanza tena alifu kwa ujiti. Katika familia yako ana uwezo mtu kujitokeza, hata kama ni baba yako, kaka yako, mama yako, akwambie ya kwamba mwanangu, kuporomoka kwako chanzo na sababu ni mimi, mimi ndio nilokufanyia hasad. Nani ana uwezo wa kuyasema haya? Hakuna, ni ngumu sana. Sasa maradhi ya hasadi ni mabaya zaidi kuliko maradhi mengine. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika imani imepokewa na Al-Haythami, kitabu chake nambari 8 ukurasa 81. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3386. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ittaqullah, mcheni na muogopeni Allah. Wataku yawman turjauna fihi ila Allah, na muiogope siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahrisu ala salamati alqulubi, kuweni na hamu na pupa juu ya nyoyo zetu kuwa safi na salama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mujue ndugu zangu, anna thawaba salamati alqulubi, hakika ya thawabu za kuwa msafi na kusalimika kwa nyoyo zetu hizi, dukhulul janna, thawabu zake na malipo ni kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, haya ni maradhi ya hasadi kwa ufupi tu, lakini somo lake, mambo yake ni mengi sana. Lakini kwa haya ambayo ni machache, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno haya ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin Wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.